Watu wote wanaotazama kwenye mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram. Niwakaribishe wote katika jina la Yesu mlioko Yerusalemu, semeni amina. Sema amina. Kwa hiyo ninafundisha mbinu za kumshinda adui mwenye maneno mengi au matisho mengi. Mbinu za kumshinda adui mwenye maneno mengi au mwenye matisho. Saa nyingine anavaa kanga imeandikwa wewe moto, mi maji nitakuzima. Mbinu za kumshinda huyo adui. Bwana Yesu atusaidie. Mbinu za kumshinda adui mwenye matisho mengi au maneno mengi. Wafalme wa Pili mlango wa 18, wasomaji wangu, mstari wa 33 hadi 36.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 33 mpaka 36.
Ndiyo. Sema na amen.
Amen. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa
Je, kuna Mungu mmoja wa mataifa
aliyewaokoa watu wake wakati wowote
ambaye aliwahi kuwaokoa watu wake wakati wote
na mkono wa mfalme wa Ashuru?
na mkono wa mfalme wa Ashuru? Huyo ni mfalme wa Ashuru anasema.
Iko wapi miungu ya Hamathi
Iko wapi miungu ya Hamathi
na ya Arpadi?
na Arpadi?
Iko wapi miungu ya Sefarvaimu
Iko wapi miungu ya Seuri
na ya Hena na ya Iva?
na ya Hena na ya Iba?
Je,
Je,
imeuokoa Samaria na mkono wangu?
iliwahi kuokoa hiyo miungu ya akina Seuri na akina Shombo na mkono wangu?
Katika miungu ya nchi hizi zote,
Katika miungu ya nchi hizi zote,
ni miungu gani iliyookoa nchi yao
ni miungu gani hiyo unayoifahamu iliyowahi kuokoa nchi yao na mkono wangu mimi mfalme wa Ashuru?
na mkono wangu? Hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu.
Hata Bwana yeye aiokoe Yerusalemu hapa na mkono wa huyu mfalme wa Ashuru.
Lakini hao watu wakanyamaza kimya,
Lakini hao watu wakanyamaza kimya, hawakumjibu maswali ya kipumbavu,
wala hawakumjibu hata neno moja.
wala hawakumjibu neno, hata neno moja aliongea hakupata jibu.
Maana amri ya mfalme ilikuwa kwamba
Maana amri ya mfalme ilikuwa kwamba msimjibu neno lolote.
msimjibu neno.
Sema amina. Mwambie mbinu mojawapo, kunyamaza kimya. Amina. Wacha nikwambie ukweli kwa vile naenda haraka. Kimya nacho ni jibu. Kimya ni nini? Ni jibu. Angalia huyu mfalme wa Ashuru anavyojitia. Anawaambia iko wapi? Niambieni. Mungu gani wa Seuli au Mungu wa rika la Kesari au wa Shombo au Mungu kutoka Upalini au Mungu aliyetoka Kigoma yuko wapi ambaye aliwahi kuwaokoa watu? Nitawapiga hamtaamini. Watu wakaangalia. Alafu wanapita wanasema nani anawadanganya? Angalia matisho. Nimekuambia mbinu za kumshinda adui mwenye matisho mengi. Alafu nataka nikwambie adui mwenye matisho mengi ni muoga. Nataka nikueleze kweli. Waangalia mtu mwenye maneno mengi, hey, nishikeni. Hey, we sikiliza, mwambie mwachieni nikwambie. Utaona vumbi tu. Sema amina. Sema amina. Saidia. Angalia huyu Mungu wa Ashuru anavyotishia watu. Hebu angalia mambo mangapi yanakutishia. Angalia hata mtu ambaye unayekutana naye anakuambia mimi nimeaga kwetu, wao ni chui, anaweka na taarabu sanamu ya Michelini, utanijua mimi ni nani. Sikiliza, tulia, usiende kununua kanda ya taarabu. Wewe nyamaza kimya, sema amina. Mimi sina muda wa kutafuta. Biblia inasema watu fulani walipigana na Waisraeli. Alafu Yesu akawaambia Israeli, hao watu nitawanyamazisha kimya kama mawe yaliyoko kati ya Mispa na Sheni. Maadui zako watanyamaza kimya kama mawe. Mwambie mwenzako watanyamaza kama mawe. Sema amina. Angalia matisho. Wacha nikwambie, yanapigwa matisho kwa ajili gani? Upate hofu. Mwambie mwenzako uruhusu kuogopa. Hofu inafungua mlango wa mauti. Kwa hiyo anapoongea mengi anakutetemesha ili utetemeke apate mahali pa kupita. Mwambie mwenzako apate njia. Apate njia hapa. Sema amina. Wewe unapoona analeta vurugu, anakuja. Hey, maneno, mimi niliwahi kwenda mahakamani mpaka Nyerere yule ambaye hakuwa wa nchi hii nikamshinda. Tulia. Tulia. Niliwahi, mimi ni mchungaji, niliwahi kuita moto ukashuka. We tulia.
Tulia, mchungaji ni huko kwake na familia yake, wewe una Yesu. Yesu atakutetea. Yesu atakutetea. Mimi niliwahi kuua mtu kabla sijamuona. Wewe tulia, hayo ni matisho. Eh? Nataka nikwambie, anakupigia na simu akwambia njoo hapa uje na maiti yako kabla haijafa. Tulia. Yesu asifiwe. Tulia. Biblia inasema wale wote hawakumjibu neno lolote. Kwa nini? Kwenye neno anatafuta mahali pa kuanzia. Watu wengi wamekamatwa kupitia maneno. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umenielewa? Maana vita inapoinuka ni wakati wako wa kunyamaza. Vita inapoinuka wewe nyamaza kimya, Yesu atakupigania. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kinachotafutwa ni kukutisha, ili ukitishika wapate mahali. Angalia wanavyocheza mpira, anamtisha anapita hapo, ukitetemeka ukienda hivi anapita wapi? Kwa hiyo wanatafuta tekniki kupitia maneno. Wacha nikwambie, maneno sio yanayopigana, anayepigana ni Bwana Yesu na anapigania walio wake. Maneno ni matisho tu, hakuna mtu aliyeuawa kwa matisho. Haijalishi huko mtaani wanamuogopa kiasi gani. Maneno, angalia watu wengi mna vita mpaka unasikia moyo unalipuka, unaenda sikiliza, unaoshika, waambia damu ya Yesu ikufunike, vita nitashinda, vita nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapo kwenye Wafalme mpaka matusi, waangalia 18, Wafalme wa Pili mlango wa 18, soma mstari wa 26 mpaka wa 28. Hapo hapo Wafalme wa Pili mlango wa 18 mstari wa 26 mpaka 28. Kuna mtu amekanyaga kitu kama kamba huko njiani, tamwombea baadaye. Wewe twende bwana.
Amina. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa 26 mpaka wa 28.
Amen.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Semeni amen.
Ndipo Eliakimu
Ndipo mtu mmoja anaitwa Eliakimu, yes, mwana wa Hilkia, baba yake anaitwa Hilkia
mwana wa Hilkia na Shebna
na ni Shebna, mtoto wa Shebna na Joan,
na Yoa wakamwambia yule amiri,
wakamwambia huyo amiri. Sasa amiri jeshi ndiye anaambiwa, tafadhali
tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuru,
sisi bwana ni watumishi wako, sema na sisi Kimeru,
maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa hao watu walio ukutani.
maana tunakifahamu Kimeru, wala useme Kiswahili. Hawa watu wote hapa wanaelewa Kiswahili, lakini ukituambia Kimeru tutaelewa, hawataelewa.
Lakini yule amiri akawaambia,
Amira akapata kiburi, maana si wamesema, wameongea. Akawaambia, sikiliza, je,
je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako
hivi unafikiri shetani amenituma tu kwako na kwa bwana na bosi wako niseme haya maneno?
niseme maneno haya? Je, hakunituma kwa watu hao walio ukutani
Je, watu wote walioko hapa amenituma kwao, lazima wasikie kwenye masikio yao,
ili wale mavi yao wenyewe
watakula poti yao wenyewe,
na kunywa mkojo wao pamoja nanyi?
watamezea na mkojo wao.
Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu
Akamaliza akapiga kelele ya mtawala kwa meno, kwa lugha ya Kiyahudi, akasema,
kwa lugha ya Kiyahudi akasema, lisikieni neno la mfalme mkuu,
lisikie neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru.
mfalme wa Ashuru. Amen.
Matisho mpaka matusi. Ambie mwenzako, unaona ametutukana huyu mtu, kwani hujaona? Haujaona? Wacha nikwambie anachotafuta ni nini huyo adui mwenye matisho mengi. Anatafuta moyo wako ufunguke, anatafuta nafsi yako iiname, anatafuta uingie kwenye panic. Yesu asifiwe. Maneno yake yanakuchokoza ya kuondoe kwenye uwepo. Hivi mnanielewa? Yanakuondoa ili aweze jinsi ya kukupiga. Naomba nieleweke, ukiona mtu anainuka na wewe na maneno, maana yake nini? Anatafuta moyo wako uvurugike, ili akikurushia kombora akupige. Hebu naomba amina hata moja. Hao watu wapo. Mara nyingine hata wanasogeza, nasema anaweza akakaanga chips kwake, akala akamaliza, akarusha vigae vya mayai hapo hapo, akaja asubuhi kwako akamwambia wewe ndio umetupa hapo, lakini chips amekula yeye. Alafu anakuambia nikwambie mimi sichezewagi, mimi ninaweza nikakufanya ukawa rangi. Nasema warangi baba. Tayari naona unaingiza hofu. Nisikilize, mwambie mwenzako usiogope wala usihofu. Yuko Bwana Yesu. Maneno anapokuja na matusi, anajaribu kuchafua anga ili maombi yako ukasirike yasitoboe. Nieleweke. Anapokuja na maneno ya karaa, matusi, matisho, anafunga anga ili maombi yako ukiomba yasisikike, roho yako ivurugike, network ifungwe. Akirudi wanalikoroga, anamwambia Kalmanzila, koroga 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 koroga, ra, linarushwa, unaanguka pressure. Nisikilize, akija nayo maneno, sema navaa diria haki kifuani, navaa diria haki kifuani na ngao ya imani. Bwana Yesu atusaidie. Alafu nataka nikwambie, ukiona imeinuka hivyo imefika mwisho. Alafu adui akianza kutukana ujue ameishiwa, ndio anaishia hapo. Hata pepo, ukiona pepo linasema stoki, nyinyi ni washenzi sana. Sikiliza, saa yake ya kutoka imefika. Wakiinuka na maneno, saa ya ushindi imefika, saa ya ushindi. Wewe ukisikia mtu anasema mimi sibadiliki, yaani hata mngeleta na babu na bibi, na sikiliza, huyo ndiye mrahisi kabisa. Hiyo ni barafu, weka hapo kwenye jua, itayeyuka saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaotisha na miaka mingi hapa mjini. Yaani wewe ndio unapambana. Wewe kijana, nataka nikwambie utaondoka mjini. Mwasikiliza, yeye ndiye ataondoka. Wewe utabaki mjini, maana Yesu ndiye amekuleta. Na kufundisha mbinu ya kumshinda adui mwenye maneno mengi au matisho mengi. Usimjibu neno lolote. Alafu usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Anapoinuka na maneno ni wakati wako wa kunyamaza. Maana yake nini? Utakapojibu atapata mahali pa kudaka, ataanzia hapo hapo. Usikubali. Wanachunguza wataanzia wapi, ulipi utalosema. Unapolisema amesema amesema hivi, anaanzia hapo. Anasema mtoto alinijibu, kwa hiyo namlaani. Tutaona. Nisikilize, usimjibu, maana amebeba laana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nisikilize, walioshindwa wanataka kwenda na ambao hawajashindwa. Yesu akasema miti mibichi ile nani, kama waliufanyia hivi mti mbichi, je mikavu? Wameru wakasema nani, miti mibichi na mikavu inaanguka na mibichi. Wenye hatia wanataka wafe na wasio na hatia. Ndio maana yake. Hayo nataka nikwambie, utakaposimama vizuri, kuna siku watakuja kwako, watakuja kukuomba ushauri, watachongoa na Yesu. Tumalize na hapa Galatia 3:1-3. Basi.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amen.
Enyi Wagalatia msio na akili,
Ninyi Wagalatia msio na akili.
Ni nani aliyewaloga?
Nani amewaroga? Maana mnaonekana hamna tena akili.
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu,
Ninyi wenyewe Wagalatia mlishamkiri Yesu, mnamjua Yesu na nguvu zake, Kwamba alisulubiwa.
ya kuwa alisulubiwa. Nataka kujifunza neno hili
Nataka nijifunze tu neno moja kwenu.
Moja kwenu.
Aha.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia Kunakotokana na imani?
au kwa kusikia kutokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Je, Mmekuwa wajinga kiwango hiki?
Badala ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilisha sasa katika mwili.
Maana mlianza kwa Roho, sasa mnataka mmalize mwilini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mtu mmoja mwambie usiwe Mgalatia. Tikisa mwambie usiwe Mgalatia. Tafuta huyo ambaye hataki kutikiswa. Tikisa mno. Hey, kamata huyo, huyo hapo. Amen, amina, amina, amina. Yesu asifiwe sana. Kutoka 14, ili nichanganye. Kutoka 14 13 mpaka 14. Ndako nimemaliza.
Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, Kwanza cha kwanza, msiogope kwenye hii vita.
msiogope. Simameni tu.
Yes, simameni na Bwana Yesu.
Mkauone wokovu wa Bwana
Mtaona kama Bwana hatawashindia Ambao ataufanya leo.
atakaowafanyia leo.
Sema leo. Yes,
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo,
Kwa maana hivi wa Misri mnavyoviona leo, hivi vyenye maneno hivi,
hamtawaona tena milele.
Milele hamtawaona tena. Sema amina, sema amina.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana Yesu atawapigania ninyi, Na ninyi mtanyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo.
nanyi mtanyamaza kimya.
Yesu asifiwe. Angalia pale kwenye Wagalatia, anasema nyinyi Wagalatia msio na akili, nani amewaroga? Mmeanza rohoni, Bwana pashaka, Bwana shuka upigane nao. Mmefika mahali anasema nitakushika, nikifunga kanga nitakuumiza. Umeshakuwa Mgalatia. Sikiliza, vita ya mtu aliyeko na upande wa Yesu inapigana na Yesu. Inapigana na nani? Hauruhusiwi kuingia mwilini.
Ukiingia mwilini, Yesu anakuona huna akili na umelogwa. Maana yake nini? Wakikuloga wanapata. Mwambie vya Misri ninavyoviona, mwambie vya Misri ninavyoviona sintaviona tena milele. Sema amina. Unajua Bwana, ukitaka kushinda jaribu likiwa kubwa kama mlima Meru, liambia nitakufanya mdogo kama sisimizi katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Sema amina. Mbinu za kushinda. Musa anawaambia watu, na mimi nimetumwa nikuambie kwa niaba ya Yesu. Yesu anamwambia Musa waambie, akawaambia Musa, akawaambia nisikilizeni, Bwana Yesu atawapigania ninyi. Sema amina. Bwana Yesu kama ni ngumi atakunja yeye. Sema amina. Yesu tunaye mwabudu ana nguvu, ana nguvu. Nisikilize, huyo unayeona akikutesa tesa ni muda haujafika. Mwambie mwenzako ni swala la muda tu. Wewe usijali, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa anawaambia watu msiogope. Kitu cha kwanza, acha kuingiza upepo. Usiingie kwenye maneno namba 2. Usiachie hofu, ni mlango wa adui. Hata kama ulilala njaa wiki nzima, nataka nikwambie ghala la mbinguni litafunguka. Vyakula vitakuja, vitakuja. Wewe shida ni nini? Watu wanakutisha. Twende, kipindi hiki ni kibaya, kuna mtoto wa corona, huwezi kupata kazi. Yesu ana kazi. Nani anakutisha Bwana? Miaka 400 wa Misri wamewatesa Waisraeli, lakini siku moja Yesu alikuja na kiboko akawarudishia. Watu walitandikwa Misri mpaka wakakoma, mpaka wakapigwa na giza. Adui zako mpige giza, anapigwa giza katika jina la Yesu. Piga giza adui zako, piga giza, asikuone tena. Yesu asifiwe sana. Yuko Yesu mpambanaji. Wewe tu usiingie, usiwe Mgalatia. Mwambie mwenzako Mgalatia. Sio unaomba katika jina la Yesu na walipua, Yesu na walipua. Ukienda unakutana nao anambia, alafu wewe sasa wewe ulikuwa unaomba ya nini? Si ungeingia kwenye ligi? Yesu asifiwe. Ni mbabe, Yesu ni mbabe. Aliwahi kuleta gharika akaua. Unaelewa hiyo? Aliwahi kuagiza moto ukashuka juu ya Sodoma. Huyo ni Yesu nakwambia habari zake. Aliwahi kwenda Misri akaua kwanza wazaliwa wa kwanza, kwamba anavunja shingo anatupa nje, anavunja anatupa, na maadui zako watavunja wanatupa, anavunja anatupa. Huyu ni Yesu. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Oh, nilifurahi juzi nilipoambiwa ameanguka. Kwa nini hapumui? Na adui zako watakabwa hawatapumua. Bwana Yesu. Funika macho yako nimshukuru Yesu. Baba, ninakushukuru. Haya ndiyo yatakayotokea Bwana. Yatatokea kwa watoto wako. Yesu atawatendea mambo ambayo hayajawahi kuonekana. Unaenda kuwapigania watu vita hapa. Yesu, acha nikwambie, kuna watu wana vita, lakini saa imefika, wanaenda kunyamaza, wanakuita ushuke, na wewe unaenda kushuka kuvunja nira zao, kuvunja madhabahu zao, kuharibu uchawi wao na uganga na ukali wao. Wengine wameinuka wanasema wataua. Wacha nikwambie Yesu, hiyo ni maiti anayetembea. Utawapigania watu mapigano makuu, na wewe utapeperusha bendera ya ushindi, na itajulikana kwenye damu na nyama. Wengine waliopigana na watu hao watakufa, wengine watakuwa vilema, na wengine watakuja kuokoka, maana walikuwa wanamdhihaki hata Yesu. Maana saa ya upanga wa Yesu umefika. Na Yesu, pokea sifa na utukufu, maana utawapigania wote na utawashindia. Amen. Pigia Yesu makofi.